Tuko na wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wanaongoza kulipwa pesa nyingi sana kwa mwezi, yaani ukiachana zile pesa za posho ambazo huwa zinatolewa kwa wachezaji wote, ila kwa mshahara mzima, yani hapa anazungumzia pia nafasi ambayo wameweza kupewa na thamani kubwa ndani ya ligi ya Tanzania na katika mpaka sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki, fahari ambayo bila shaka imekuwa ikiendelea kung'aa zaidi na zaidi kwa Stephane Aziz Ki Master Key, ambaye kwa sasa hivi ndani ya mwezi mzima anapokea shilingi milioni 30 za Kitanzania na ni mchezaji ambaye anaongoza kwenye klabu ya Yanga, yani katika orodha ya top 3 ya wachezaji wa klabu ya Yanga, basi Stephane Aziz Ki anaongoza na akiwa anashikilia rekodi hiyo kwa kuweza kuchukua shilingi milioni 30. Na huku mchezaji wa pili ambaye amekuja pia kuchukua nafasi nyingine bila shaka ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kwa yeye anachukua shilingi milioni 28 kwenye klabu ya Simba. Kabla aje kwenye klabu ya Yanga alikuwa anachukua shilingi milioni 22, ila ameweza kupewa ofa kwa sababu ya kuja kwenye klabu ya Yanga ndani ya msimu mmoja ambao ni wa mwaka mzima, na ikiwa ni nafasi pekee sana akaongeza shilingi milioni 6 ambayo kwa mwezi anachukua shilingi milioni 28. Na mchezaji anayeshika nafasi ya tatu huyu si mwingine ni Pacome Peodoh Zouzoua ambaye yeye anachukua shilingi milioni 15 za Kitanzania, licha ya kwamba kuna watu wengi wanatamani ifikie hatua kwamba Watanzania pia na wao wanachukua pesa nyingi kama vile unavyozidi kumwona mchezaji wa klabu ya Azam ambaye ni Faisal Salum Abdallah.